We offer quite a variety of services around. One of them is immunization of children. We have, as a sub-county, we have not recorded all the children who are supposed or who are due for vaccinations. And therefore, it is an opportunity through this program of Baraza Mashinani, at least to reach out to these children. Some of these children are at home, who for some reason or the other, they haven't made it to the health facilities, at least to complete their schedule. And therefore, we are here to make sure that all children are immunized. And then we are also treating minor ailments. We have people who are sick. They walk around, they walk around, they walk sick actually. And therefore, these are the people whom we want to make sure that they are healthy, so that now they may go to their shambas, cultivate their shambas where they are strong, so that they are economically very much active. Not only that, we are also giving health education. It is very important to empower people with information and skills to handle their health issues. We have very many people who are sick in their houses. They are not seeking healthcare services. The reasons we don't know. But now it's our responsibility through the Baraza Mashinani program to make sure that this information has reached them, so that these people are able to make decisions and to seek health care in a timely basis, in a timely manner, so that at least we are able to treat them early.
Kwa sababu tumekuja katika community, kuna zile cancer specific ambazo tumekuja katika muundano huu ambao tumepewa na Fernandes Barasa wa mashinani, matibabu mashinani. Nimekuja kwa sababu ya cancer screening ya cervical cancer, cancer ya matiti na kwa wazee ile inaitwa prostate cancer. Tumekuja kugundua ya kwamba cancer ni ugonjwa mmoja ambayo hapa Ikolomani wagonjwa wengi, kati ya wagonjwa 10, wagonjwa 3 ambao wanafariki ni wa kansa. Na kwa hivyo tukajiuliza ni jinsi gani tunaweza kusaidia umati uweze kupata information hii mapema. Na ndiyo njia moja ambayo tunasema ya kwamba kila mtu anaweza kukuja kufanyiwa screening. Wamama wote katika kitengo chochote cha age wakuja wafanyiwe screening ya cervix na screening ya breast ili waweze kujua. Unajua screening inasaidia kujua hali yako mapema. Na screening si ati ya kwamba umediagnosiwa ama umepatikana kuwa na ugonjwa huo. Screening inakuja tu kutusaidia kuweza kujua kama tutachukua sample kutoka kwa mama huyu tuende tuangalie kama iko na shida ama iko na chembechembe yoyote ya saratani. Na tunajua kwamba saratani si ile ambayo inakaa mahali pamoja. Saratani inatoka mahali ambapo iko na inasongea katika maeneo mengine ya mwili.
It is very, very much true that non-communicable diseases, among them cancers, are now the leading killers of our people. And cancers, they are not choosing any other person. Long time ago, we used to think these are diseases of the West, but now these are the very diseases that we are dealing with here in the local areas. So any mzee mwenye ako na 45 years and above should be screened of prostate cancer. Asiende nyumbani kama hajajulikana mambo ya prostate cancer. Mama yeyote ambao ako kwa bracket ya reproductive health, reproductive age should be screened for cancer of the cervix and cancer of the breast. Cancer of the cervix, if detected earlier, it's treated here, here. Nowhere else. It's treated here, here.
Kama tuko hapa mahali panaitwa Shisele Market, hapa ni in the depth of Ikolomani sub-county. Most of the people here, they cannot easily access medical services, but we have brought a whole day ya free medical camp. So watu wanapata free medical treatment, wanapata madawa, wanapata consultation from the doctors, wanapatiwa prescriptions. Kuna pia mambo ya screening ya cancer wanafanyiwa. Tuko na expert hapa wa cervical cancer screening, kuna maana ya prostate cancer screening. And then we also come up with government services. Kuna watu wa registrar of persons, they are handling money ya birth certificates, they are handling mambo ya ID kwa watu. All these services we have delocalized them to the people in Mashinani. And essentially, that is the essence ya Baraza Mashinani initiative. Then we also having what you call a public dialogue. Public dialogue, tunapata maoni ya watu.
People are telling us what they feel about His Excellency the Governor, what they want him to do, what they want the government to do, and the kind of support they want from, we're getting that feedback from them and also from government. So we tell them what the government is doing and they tell us what they expect from the government. We are bridging that gap. That's why governor amedelocalize hii program ikuje chini kwa watu so people can interact with him in person directly and sometimes indirectly. We are running this program in every ward in Kakamega County and we are doing it in every Friday. Tulianzia Malava, Mugai Shiruk Ward, tukaenda Likuyani, Sango Ward, leo tuko Ikolomani, Idakho North Ward. Next week on Friday tutakuwa pale Khwisero, Kisa North Ward. Then we move like that, twende Lugari. We are going to move in all the sub-counties in Kakamega County as we go to every ward, serving people mashinani. We are delocalizing these services.
Nimefurahia wageni vile wamekuja. Ni vitu mingi tulikuwa tunakosa, tumejifunza at least. Kwa hii ni mafunzo yenye ilikuwa mazuri, kwa sababu hata watu wetu wengi hawana kitambulisho. Nimeona wameleta jinsi ya watu wetu kupata kitambulisho. Sasa vile kitambulisho yenye wanalipia, wengi hawajakuwa na kitambulisho, imepotea, hakuna kitambulisho kwa area hii, kwa sababu wazee wa hapa ni watu wenye hawajui mahali hospitali iko. So wazee wetu wengi wanakufa, wamama wetu wengi wanakufa. Tumekuwa na matanga kila siku kwa sababu hawana matibabu, hawakui na mtu wa kuwaeleza jinsi ya kupata matibabu, jinsi ya kupata facilities, eh? Kwa sababu Ikuu iko mbali, Kakamega iko mbali, na hawana hata pesa ya kupanda kwenda Ikuu, hawana pesa ya kupanda waende hata Kakamega. So tunataka gavana wetu akusaidie na akuonee huruma.
Tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Bwana Governor kwa kutufikiria, kwa vile usaidizi wake kwa kutambulika, tunashukuru. Na facilities ama huduma za afya ziko karibu na sisi, tunashukuru sana, na tunatarajia watu ambao wako mashinani watapata huduma, lakini kuna mahali ambapo tunahitaji tu waongezee kidogo mahali pa wahudumu wa afya na madawa katika hospitali. Wakiongeza itakuwa sawa.